Habari za leo ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, karibu katika kipindi cha utalii wa ndani. Jina langu naitwa Queen Edward na leo sitakuwa peke yangu. Nitakuwa na mtaalamu wa tour guide ambaye atatupatia somo kuhusu maisha ya simba. Karibu.
Kwa jina naitwa Brighton Faustini Magige, ni mkurugenzi wa chuo cha Manyara College kilichopo Kyela, Mbeya, na mimi ni mwalimu wa somo la tour guide pale chuoni. Kwa siku ya leo nitatoa zawadi ya somo moja ambalo ninafundisha darasani, somo la tour guide ambao ni maisha ya simba. Simba maisha yake mpaka kufa ni miaka 15. Tukienda katika upande wa weight ya simba, simba mkubwa kabisa ana kilo 300. Ndio simba mkubwa. Simba ameingia katika grupu la Big Five kwa sababu ya ifuatayo, kwamba ana sifa za kuwepo mule. Kwanza ana usamani, alafu anaua wanyama wakubwa kuliko yeye, japo kuwa yeye ana kilo 300. Simba kwa jina la kisayansi tunamuita Panthera leo leo kwa sababu yeye ni paka kama paka wengine, na paka wengi sana wanakuwa na sifa ifuatayo. Wanakuwa na whiskers, yani sharubu ile ina kazi yake, na kingine ni kwamba ana kitu kinaitwa retractile claws, kucha ya kuingia ndani na kutoka nje. Kama unavyoona paka wako wa nyumbani akiwa hajachukia utaona vidole, lakini akikasirika kucha unaona inatoka nje. Katika kazi ya whiskers ni kuhakikisha kwamba kama atakuta mnyama amelala au amekufa, ili aweze kumtambua, atamwekea ile sharubu yake. Kwa hiyo kama ni mzima atakuwa ametekenywa, atashtuka. Kumbuka kuwa kwamba simba yeye au paka wengi huwa hawapendi kula chakula ambacho yani kimeshauliwa. Yeye mara nyingi anakula chakula ambacho amekiandaa mwenyewe, yani ameua mwenyewe, ambao wanaita carcass, yani fresh meat. Ni wengi husema kwamba simba anakula majani. Simba anakula jani sio kwa chakula, bali ni tiba, ni kama dawa kwake. Kwa hiyo anapokuwa amepata tatizo lolote, huwa anatafuta jani moja special analitafuna ili linakuwa kama tiba kwake. Na kingine ni kwamba during the heat period ndio wanyama hawa wanafanya mapenzi. Hawafanyi mapenzi kwa starehe. Heat period ni kipindi ambacho mnyama anakuwa na hamu ya kufanya mapenzi ili kuweza kuzaa au kuongeza familia. Kwa wakati huo basi ile pale inakuja ni kipindi ambacho utaona mnyama kabisa kuna harufu wenyewe wanakuwa wanaifahamu kama social communication. Kuna harufu ambayo inaitwa oxtras. Oxtras ni harufu ambayo ikinukia inakuwa imemuattract jike au dume kuweza kujua kwamba sasa tunaingia kwenye swala lile. Kama unavyoona mbwa wako wa jike kama nyumbani umemfuga, tegemea kupata ulinzi kwa madume kutoka sehemu mbalimbali baada ya ile oxtras kunukia. Kwa kawaida simba akila anakaa siku 5 ndo ale tena. Kwa hiyo wakati huo wote atautumia sasa katika masuala ya kimapenzi. Na tendo la simba kufika katika kilele, yani kufika mshindo wa kwanza, tunaita one ejaculation, inachukua masaa 8 ndipo anamaliza mshindo wake wa kwanza. Kwa hiyo hii itategemea na jinsi anavyokuwa akiendelea. Kuna wakati anaweza akaendelea akaja akajikuta kwamba mpaka anapiga nusu saa kwa hali ya kuchoka au mpaka anakuwa ameacha kabisa. Na miezi ya mimba ya simba, siku zote simba ni miezi 3 ndio anazaa. Na katika kuzaa kwake huwa anazaa watoto 4 na kuendelea. Mtoto anazaliwa blind and deaf, yani anakuwa haoni na wala hasikii. Lakini baada ya muda kidogo atafungua masikio na atafungua macho. Simba kama simba katika maisha yao wanaishi baba, mama na watoto. Na katika kawaida yao unavyomuona simba akiwa na watoto wake ni kwamba mama ndio mtafutaji wa chakula, na akileta nyumbani anayetangulia kula anakuwa ni dume kwa ajili ya ulinzi ama defense mechanism. Na ndani ya miezi 3 na kuendelea, mama anaanza kuanza kumfundisha mtoto kuwinda. Simba ana tekniki 3 za uwindaji. Ya kwanza anaangalia injured, yani aliyejeruhiwa. Ya pili anatumia ngurumo. Kwa kinguruma hapa sauti yake inalia kilomita 7. Na ndio maana wakawaita kwamba lion is the king of the jungle, yani ni mfalme wa porini. Sababu ya kuwa mfalme wa porini ni ile ngurumo ya kulia. Na ya tatu anaangalia upepo unaelekea wapi ili harufu yake sisikike kwa wale anaowawinda. Mama anaanza kuanza kumfundisha mtoto kuwinda. Anamkamata swala, anamvunja mguu, anaachia watoto wanaangalia, anamwangalia watoto wake kwamba wanafanyaje. Akikamata tena siku nyingine anakamata mzima mzima, anaweka pale, anaachia pale, watoto wanakimbiza. Akiona wameshika sasa vizuri, Wameshajua kuwinda, anajua sasa hapa ni wakati wa kuwafanyia separation au kuwaachisha. Kwa hiyo atachukua madume, anawatenga, anawapeleka mbali kabisa, alafu anawakimbia, anarudi kwa baba, na wale watoto wa kike wanakuwa wako pale pale jirani. Hili linafanyika kwa sababu ya kuepusha kupandana kaka na dada. Ndiyo maana simba anaamua kufanya hivyo, kuwachukua madume kuwapeleka mbali. Sasa je, wale madume katika maisha yao kule inakuwaje katika hali ya kuweza kupata majike? Yule dume atakojoa mkojo kule, akikojoa mkojo harufu itasikika kwa majike, watakwenda pale. Sasa kama majike wameenda wawili au watatu, watapigana. Wakipigana, anayeshinda ndio anayekuwa mke wa yule dume ambaye alitengwa kule. Na wanatambuanaje kwamba huyu ni kaka yangu au huyu ni dada yangu? Ni kwa kutumia harufu. Wamedevelop sense ya smell. Kama unavyoona mbwa mitaani wakiwa wanakutana, wananusana na kujua kwamba huyu ni ndugu yangu au sio ndugu yangu au mtoto wa fulani. Kwa hiyo wanafahamiana kwa hapo. Wasipojuana pale unakuta wanabwakiana, wanagombana. Sasa hivyo hivyo ndo wanyama wengi hutambuana kwa harufu. Hayo ndio maisha ya simba kwa ujumla. Simba anafanya abortion wakati mwingine, kwa sababu kwanza simba dume inapofikia miaka kama 12, 13 hawezi kuzalisha tena. Ndio ile unasikia kuna simba ameingia mtaani huku, huyo ni dume. Baada ya kukosa ile service na kutokufanya lile swala, kwa hiyo anakuwa na hasira sana. Simba kama simba anapokuwa katika maisha yake huwa hapendi kushare generation, yani kizazi. Unakuta ndo maana uliona kwamba simba kuna wakati anaua watoto. Sasa anaua watoto ambao sio wa kwake, na hata kama atakuta kama kuna jike ana mimba iliyoachwa na dume aliyokuwa zamani pale, yeye atampanda kwa fujo mpaka ile mimba inaharibika. Ikishaharibika anakuwa amefanya abortion. Lakini pia cha ajabu, jike yule anaweza kufanya sharing ya kunyonyesha mtoto hata ambaye sio wa kwake. Ina maana kama kuna simba jike amezaa hapa na mwingine amezaa pale, yule ananyonyesha mtoto hata ambaye sio wa kwake. Upande wa simba nafikiri sijaacha lolote, ila tu tumtofautishe simba dume na jike. Kwa kawaida mwili wa simba dume unaonekana kama umejaajaa hivi kidogo, na anakuwa na maji, manyoya mengi sana katika upande wa kuanzia kifuani kuja juu, alafu kifua kinakuwa kimejaa vizuri. Lakini jike anaonekana kama mbwa, kama unavyoona mbwa. Na kwa kawaida siku zote simba jike ndio mletaji wa chakula.
Tuna maswali mengi kutoka kwa watazamaji, lakini kutokana na muda tutaruhusu maswali manne tu kwa mtaalamu. Karibu.
Kwa jina naitwa Upendo Charles Kateti, ni mfuatiliaji sana wa kipindi cha LOLEZA TV. Mimi nilikuwa na swali kwa mwalimu. Mwalimu, ikiwa kama wewe ni mwalimu na mwelimishaji wa jamii, unalichukuliaje swala la ujangili wa wanyama pori hapa kwetu nchini Tanzania?
Asante sana kwa swali zuri nililolipata kwa mtizamaji wetu wa LOLEZA TV. Naomba nilijibu kama lifuatavyo kwa sababu linatugusa Watanzania kwa ujumla. Ujangili kwa ujumla ni uhalifu na linafanyika na watu kama sisi. Kwa sababu hili jambo linafanyika na watu kama sisi, tungeomba tushirikiane Watanzania kwa ujumla kuelewa kabisa kwamba ile ni mali asili ya nchi. Kwa maana hiyo vizazi hadi vizazi viweze kuja kupata urithi ule. Sasa kwa jinsi hiyo, ningeshauri sana kwamba sisi wenyewe tushirikiane na serikali katika hali ya kutoa taarifa. Na kingine mimi nitoe consultation ama ushauri kwa serikali yetu, kama inaweza ikalipokea, wangewachukua JKT ili kuweza kuwapeleka kule wakafanye ulinzi katika mbuga zetu za wanyama, wakisaidiana na pasiansi. Maana pasiansi peke yao ni vigumu sana, pamoja na kwamba wanafundishwa na nini, lakini kwa ujumla pia ningeshauri JKT pia wangekwenda kule.
Karibu swali la pili.
Kwa jina naitwa Lina Nation Sospita, ni mwanafunzi wa shule ya Sisimba hapa Mbeya. Napenda kuuliza swali kwa mwalimu. Kuna mbuga ngapi hapa Tanzania na ipi ni kubwa kuliko zote?
Kweli kabisa, mbuga za wanyama tunazo mbuga zisizopungua 16 na game reserve 32. Vile vile game reserve nikifafanua inamaanisha kwamba ni mapori ya akiba ambayo yamewekwa kwa ajili ya uwindaji. Na vile vile kuna tofauti sasa kati ya mbuga za wanyama na mapori ya akiba ya uwindaji. Yale ya uwindaji yameruhusiwa kuwinda, lakini ndani ya national park hairuhusiwi. Na kingine ni kwamba kama alivyouliza swali kijana wetu ni kwamba anataka kujua mbuga kubwa kuliko yote katika nchi yetu ya Tanzania.
Mbuga kubwa kuliko yote katika nchi yetu ya Tanzania ni mbuga ya Serengeti.
Karibu swali la tatu.
Mimi naitwa Prince Nation. Nimebahatika kumaliza elimu yangu ya msingi katika shule ya Sisimba. Ningependa kumuuliza mwalimu, kuna tofauti gani kati ya conservation area na national park?
Asante sana kijana kwa swali lako zuri ambalo pia linaonyesha kweli ni jinsi gani mnafuatilia mambo ya utalii katika nchi yenu ya Tanzania. Kunayo tofauti kwa sababu conservation area iliitwa conservation kwa sababu wanyama na watu wanaishi mule na watu wao ni Wamasai, na ndio maana wakaita conservation area. Na national park, hii national park ni sehemu ambayo ni through for the people visiting, yani kwamba unaruhusiwa wewe kwenda kuangalia wanyama na uruhusiwi kuishi mule. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti, kwa maana kwamba kule hawaishi watu, ila tu ni unakwenda kuangalia alafu ukitoka huko basi unaondoka, ila kuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wewe kukaa kwenye loji, lakini huwezi kuruhusiwa kuishi mbugani na kufanya maisha. Mfano wa hiyo ni tunao moja tu hapa nchini kwetu Tanzania ambayo ni Ngorongoro Conservation Area iliyopo katika mkoa wa Arusha.
Kwa jina naitwa Baraka, nasoma Sisimba darasa la pili. Nasikia mwalimu akisema nyau ni simba. Je, simba tunaweza kuishi naye nyumbani?
Na sasa ni swali la mwisho ambalo limeulizwa na mtoto kwamba simba ni jamii ya paka. Simba je, tunaweza kumfuga nyumbani?
Mtoto huyu ameuliza swali zuri sana kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba katika shule yao wanafanya utalii wa ndani, na hivyo tunahamasisha sana watoto wetu pia wapendelee kufanya hivi. Ni kweli kabisa kwamba simba huwezi ukamfuga kwa sababu yule sio domestic animals, maana kuna wanyama wa nyumbani na kuna wanyama wa porini. Simba hafugiki kwa sababu yeye ni mnyama wa porini, ndivyo Mungu alivyomuumba, ndiyo nature yake. Lakini kuna wanyama tunaoweza kuishi nao kama paka, wale ni wanyama ambao tunaoita domestic, wanyama wa nyumbani. Ila kwa simba ni vigumu sana kukaa naye nyumbani kwa sababu ni mnyama wa porini. Mfano hata kwa upande wa ndege, ndege tuna kuku tunafuga nyumbani, lakini huwezi ukamfuga kunguru. Shukrani kubwa sana kwa uongozi wa LOLEZA TV kwa kuweza kunifikia na kuweza kuelimisha jamii katika masuala ya wanyamapori. Mimi ninahamasisha kama Manyara College au mwalimu wa Manyara College katika somo la utalii ama tour guide. Ninahamasisha kwamba watu wapende kufanya utalii wa ndani. Unapofanya utalii wa ndani ni vizuri zaidi kwa sababu kwanza unaifahamu nchi yako kivizuri, unafahamu mali ya asili ya nchi yako kwa undani kabisa. Hivyo ninakuomba sana na kukuhamasisha katika mashule, mashirika mbalimbali, hebu jaribuni kupenda kufanya utalii wa ndani. Kwa jina ninaitwa Brighton Faustini Magige, ni mwalimu wa tour guide katika chuo cha Manyara College kilichopo Kyela Mbeya. Hata muda siku nyingine tutajaribu kugusa mnyama ambaye ni tembo. Najua wengi sana wanamuona tu tembo lakini hawajui historia yake vizuri. Mimi tu nidokeze tu kwamba tembo kuna wakati mwingine huwa wanakuwa na ceremony. Ceremony ni kwa wale ambao wameingia mature stage kwa mara ya kwanza. Tembo huwa wanawazunguka wale ambao ndo mara yao ya kwanza kuingia katika tendo la ndoa. Unakuta kwamba wanawapigia trumpet kwa kuwazungukia duara kabisa, hususan kwa wale wanaopatia lile swala pale vizuri.
Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha utalii wa ndani kwa siku ya leo. Kipindi kingine nitajitahidi kumleta mtaalamu wetu ili atupe somo kuhusu maisha ya tembo. Endelea kuitazama LOLEZA TV. Pia unaweza kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Ulikuwa nami Queen Edward wa LOLEZA TV.